DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza ni muhutasari wake. Israel yafanya mashambulizi makubwa ya mabomu kaskazini mwa Gaza. Waziri Mkuu wa Uingereza amewasili Poland kwa mazungumzo yanayohusu Ukraine. Umoja wa Mataifa waitaka Uingereza kufikiria upya kuhusu sheria ya waomba hifadhi. Habari kamili. Gaza. Israel imefanya mashambulizi makubwa ya mabomu katika eneo la kaskazini mwa Gaza, hali iliyozusha hofu kwa wakazi na vitongoji vya karibu katika eneo hilo ambalo awali jeshi la Israel liliwaondoa wanajeshi wake. Wakazi wa Gaza na vyombo vya habari vya Hamas wameripoti kuwa vifaru vya Israel vimefanya uvamizi mpya mashariki mwa eneo la Beit Hanun kaskazini mwa ukanda huo, ingawa havikupenya ndani ya jiji. Milio ya risasi pia imesikika katika baadhi ya shule ambako raia waliokimbia makazi yao wamekuwa wakijihifadhi. Nchini Israeli kwenyewe ambako shughuli nyingi zimefungwa ili kusherekea sikukuu ya Pasaka ya Kiyahudi, kumeripotiwa tahadhari ya makombora kwenye miji ya kusini ya mpakani. Tawi la kijeshi la Islamic Jihad ambalo lina mafungamano na Hamas limedai kurusha makombora hayo wakati mzozo huo ukiingia siku ya 200 leo. Warsaw. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak amewasili mjini Warsaw kwa mazungumzo na Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Kujihami NATO Jens Stoltenberg, mazungumzo yatakayolenga Ukraine na usalama wa Ulaya. Sunak anatarajiwa kutangaza msaada zaidi wa kijeshi wa paundi milioni 500 kwa Kiev katika vita vyake vya zaidi ya miaka miwili dhidi ya uvamizi wa Urusi. Kabla ya kuelekea mjini Warsaw, Sunak alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kumhakikishia uungaji mkono usioyumba wa Uingereza katika ulinzi kwa Ukraine. Ziara ya Sunak katika kanda ya Ulaya Mashariki inafanyika wakati Kiev ikiendelea kuwasihi washirika wa nchi za Magharibi kuzidisha kasi ya usambazaji wa silaha zinazohitajika ili kupambana na Urusi. Geneva. Wakuu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa yanayoshughulikia wakimbizi na haki za binadamu yameitolea mwito Uingereza wa kutafakari upya juu ya sheria yake ya kuwapeleka waomba hifadhi nchini Rwanda. Mkuu wa shirika la wakimbizi la UNHCR Filippo Grandi na kamishna mkuu wa haki za binadamu Volker Turk wamesema kuwa mswada wa sheria hiyo uliopitishwa jana usiku kwa kiasi kikubwa unazuia uwezekano wowote wa kukataa kupelekwa wakimbizi Rwanda, hata kama wahamiaji hao watakabiliwa na hatari wakati wa mchakato huo. Aidha, pia wameeleza kuwa hali za watu huenda zisitiliwe maanani kabla ya kupelekwa Rwanda, kinyume na sheria ya kimataifa ya haki za binadamu. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Beijing. China imelaani na kukana shutuma za kwamba imekuwa ikifanya operesheni za kijasusi nchini Ujerumani na kuelezea madai hayo kuwa hayana msingi. Wizara ya mambo ya nje ya China imeeleza leo kwamba tuhuma hizo zinalenga kuikashifu na kuikandamiza China pamoja na kudhoofisha ushirikiano baina ya China na Ulaya. Kauli ya China inatolewa baada ya maafisa wa usalama nchini Ujerumani kumkamata msaidizi wa mwanasiasa wa chama mbadala kwa Ujerumani cha AfD anayeshukiwa kuifanyia ujasusi China. Katika tukio jingine tofauti, watu watatu walikamatwa siku ya Jumatatu nchini Ujerumani kwa tuhuma zinazohusiana na ujasusi. Bunge la Ulaya tayari limemsimamisha msaidizi wa mwanasiasa huyo ambaye ni mwanachama wa bunge la Ulaya. Baku. Rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev ameelezea matumaini makubwa ya kufikiwa makubaliano ya amani na Armenia kuliko ilivyokuwa hapo awali. Aliyev ametoa kauli hiyo wakati wajumbe kutoka nchi hizo mbili wakielekea mpakani kuanza kazi ya kuweka alama za mipaka inayotazamiwa kumaliza miongo kadhaa ya mizozo ya kimaeneo. Timu kutoka nchi hizo mbili zitaweka alama kwenye mpaka kulingana na ramani za enzi ya Kisoviet. Rais Aliyev ameongeza kuwa
We did not even have a draft peace agreement at that time, but now we have it.
Hatukuwa na rasimu ya makubaliano ya amani wakati huo. Sasa tuna uelewa wa pamoja wa jinsi makubaliano ya amani yanapaswa kuwa.
Now we have common understanding how the peace agreement should look like.
Tunahitaji tu kushughulikia maelezo.
We only need to address the details.
Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan mwezi uliopita alikubali ombi la Azerbaijan la kurudisha vijiji vinne Vya mpakani ambavyo vilikuwa sehemu ya Azerbaijani wakati nchi hizo mbili zilipokuwa jamhuri za muungano wa Kisoviet. Na hatimaye ni Ottawa. Duru ya nne ya mazungumzo ya mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kukabiliana na uchafuzi wa plastiki duniani inaanza leo mjini Ottawa nchini Canada. Wawakilishi kutoka nchi zaidi ya 170 duniani wanatarajiwa kushiriki mazungumzo hayo ambayo yatafanyika hadi Jumatatu. Shinikizo linaongezeka kwa wajumbe kufikia rasimu ya makubaliano kabla ya duru ya mwisho wa mazungumzo nchini Korea Kusini mwezi Disemba. Nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ziliweka shabaha ya kuafikiana juu ya mkataba wa kimataifa ifikapo mwisho wa mwaka huu. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.
DW